Akichambua tahiyatu kwa kuisherehesha na kutulia maana iweze kufahamika kwa sisi tunaofanya ibada, tujue tunasema kitu gani. Tulisema kwamba sigha inayotumika katika tahiyatu kuna sigha maarufu tatu kwa mujibu wa hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeisoma moja na ndio bado tunaendelea sherehe yake, na maana mbili zilizobakia zitasemwa wakati sherehe ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo ongezeko ni kule kugeuza, kuanza kutanguliza na kuchelewesha. Kwa hiyo itakuwa haina maana tuna sherehe zinazofuata. Tukimaliza sherehe hii, maana yake zilizobakia zitaelezwa tu kwamba ni hii na hii, sababu vyote vitakuwa vimeshereheshwa ndani ya tahiyatu ya kwanza. Akiendelea na kusherehesha kipengele wa rahmatullahi, tumetoa tafsiri neno attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi. Neno wa rahmatullahi, anasema wa rahmatullah, arrahma ma'a taslim fiha al-ittimam, rehma pamoja na amani ndani yake kunakamilika ukamilifu. Lianna birrahma husulul matlubi, kwa kupitia rehma linapatikana lile lilitakiwalo, lile liombwalo hupatikana kupitia rehma. Wa rahmati wasi'ati kulla shay'in, na rehma yangu imekenia kila kitu. Kwa hiyo ikiwa rehma ya Allah itakupata wewe lile ulitakalo la khair na maslaha, basi Allah atakupa kwa rehma yake. Tutaingizwa peponi si kwa sababu ya juhudi zetu au kwa matendo yetu mazuri, tutaingizwa peponi kwa sababu ya rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma adkhilna aljannata, adkhilna aljannata au jannataka birahmatika, tuingize pepo yako ya Rabbi kwa rehma zako. Wabisalami zawalu almarhubi, na kupitia amani huondoka kile chenye kuhofiwa. Wabisalami zawalu almarhubi, na kupitia amani sasa kile ambacho kinahofiwa huondoka. Zawalul marhubi, kile ambacho kinachohofiwa huondoka kwa sababu ya kuwepo kwa amani. Fa idha jtamaa assalamu wa rahma, basi iwapo salamu kwa maana ya amani, rahma na rehma, vitu hivi vikusanyika pamoja, kamula lil insani ma yuridu, itakuwa matakwa ya mwanadamu yatakuwa yamekamilika. Kamla lil insani ma yuridu, matakwa ayatakaye mwanadamu yatakuwa yamekamilika. Kamula lil insani, itakuwa imekamilika kwa mwanadamu, ma yuridu, kwa yale ambayo yeye mwanadamu anayataka. Fa anta alana, hivi wewe sasa hivi, tasalullaha, unamuomba Allah an yarhamahu, amrehemu, ma'as salami alayhi, pamoja na kumpa amani, amani yeye, amani sheria yake. Kwa hiyo vitu vyote viwili unavitaka vimfikie, assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa amma albarakatu, amma assalamu alaina, assalamu alayka ya nabii wa rahmatullah wa barakatuh. Neno wal barakatu, amma albarakatu fal barakatu jam'u baraka, barakatu ni jamu ya neno baraka, baraka nyingi hizo, kwa maana neema nyingi. Anasema falbarakatu jam'u baraka, walbaraka kathratul khair, na baraka maana nini? Ni kukithiri kwa khairi. Baraka ni kule kukithiri kwa khairi. Waumini, asiyekuwa muumini anatafuta na muumini naye anatafuta. Asiyekuwa muumini anapata na muumini naye anafanya nini? Anapata. Tofauti Ya muumini na si muumini, kwamba muumini anakuwa na baraka kwenye kile kipato chake, ama si kwa muumini anakuwa anakosa baraka katika kile kipato chake. Muumini anachokipata anakuwa na sifa ya kinaya, ana sifa ya utulivu wa hali ya juu na kuridhika kwa hali ya juu. Ama yule ambaye si muumini, kwa maana kafiri, yeye kila akipata bado hatosheki na hana amani, anahitaji zaidi na zaidi na zaidi. Tofauti ya kile anachopata kwa njia ile ile muumini na anachopata kafiri kwa njia ile ile. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatun minas samaa, laiti watu wa miji kama wataamini Allah na wakamcha kweli kweli, tutawafungulia milango ya baraka kutoka mbinguni kuja ardhini. Baraka maanake kheri nyingi kwa wao zimiminike sana. Kuna bwana hujiuliza, mie nimefunga safari kutoka miezi minne, fedha niliyotoa kama ndakaa naye nyumbani, ile fedha haifiki miezi minne, ishamalizika zamani. Lakini fedha ile ile naitumia kwa siku 40 katika safari za kheri mpaka narudi, na pengine inaweza ikabakia kwa mchango ambao utolewa, kila mmoja ana find anatoa, inabakia katika sehemu moja ya mshikaji, kiongozi, amiri. Kazi yake yeye, mahitaji ya kila siku yanatolewa na fedha ipo. Mwisho wa siku, siku 40 au miezi minne inamalizika, ile fedha bado ipo na watu wamekula mlo kamili, asubuhi kama kawaida, mchana na jioni kama kawaida, lakini bado fedha iko, bado imebakia tu. Hii ni kuonesha namna ya fedha anaitumia muumini hasa kwa ajili ya Allah, baraka yake inapokuwa ni tofauti. Katika miji hii wakati huo watu wana imani zao kweli kweli, itikadi zao hazijabadilishwa, wanamtambua Mola tangu juu mpaka chini, watu wanaye Mola. Basi hakika kipato kidogo, mtu anachokipata kidogo, hata akienda sokoni basi anajaza bidhaa nyingi sana, na fedha yake akaitumia ndogo, na bado rasilimali ya fedha anayo. Leo kwa sababu tumeathiriwa sana na mazingira ya kitwahuti kikafiri, na ndivyo tunavyoishi hivyo, ile baraka imepotea katika maisha ya wanajamii, imepotea. Ukienda sokoni hivi sasa una fedha unaziona nyingi, lakini fedha zile zitakuishia. Utajikuta bidhaa ulizokuwa nazo ni kiduchu, lakini fedha zote zimekwisha, huna fedha tena. 10,000 sasa hivi kwenda sokoni si lolote, si chochote. Kilo moja ya nyama ng'ombe 12,000, 11,000, kilo moja ya nyama. Sasa wewe ndio huna utanunua nusu kilo, pesa iko wapi? Hakuna, pesa imeondoka. Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufran wa ahallu qaumahum dara albawar jahannama yaslawnaha fabisa alqarar. Umewaona wale ambao wamebadili neema ya Allah kuwa ni ukafiri. Badalu ni'mata Allahi kufran wa ahallu qaumahum dara albawar, wamewaingiza watu wao katika jumba la maangamivu. Sasa system imechange, watu tunaishi kikafiri, hata kama tuna kofia, tuna kanzu, tunasali, lakini mitazamo yetu, mipango yetu, namna tunavyoendesha taratibu za nchi zetu ni taratibu ambazo ziko nje ya Uislamu. Tumekosa baraka katika maisha yetu sisi. Kwa hiyo kila kitu kimekuwa kigumu, sisi na kafiri bado tunalingana, lakini kwa sababu wako wacha Mungu na wanalia na Mola wao, basi bado ukikompea maisha anaishi Mzanzibari na mtu anaishi akiwa nje ya Zanzibar, basi tofauti. Kipato kidogo, lakini watu wanaishi wanaridhika. Watu wana vipato vikubwa, mishahara ni mikubwa sana, lakini bado watu wanalalamika maisha ni magumu, hali ni ngumu. Sasa igeuzo kibaushi kiwe kule, alafu kule kwa huku inakuwaje? Yote kuonesha kwamba kipato anachopata muumini kweli kweli hasa kina baraka, tofauti anachopata ambaye si kwa muumini, baraka inakuwa inaondoka. Baraka ni kuzidi kwa kheri, kile kile kidogo basi kinakuwa kingi, kinakutosheleza na kinatosheleza.
Watu wengi, swahaba amemwona amwite Mtume Muhammad salama kwa siri, kwa kumuonea huruma kwamba hali imekuwa ni ngumu, wamefanya kazi ya kuchimba handaki mpaka imefika pahala jiwe linawekwa ndani ya tumbo kuzuia njaa. Kwa hivyo akaenda amnong'oneze Mtume mara moja, aje mara moja hapa, tutaendelea na shughuli. Akamwambia nimesikia. Mtume Muhammad salama akamwambia jamani, tunaitwa sehemu twenzetu. Ile mwenyeji anashangaa, mbona wanakuja watu umati wote, vipi? Na mimi nimwambiaje fulani, imekuwaje? Ambia Mtume tulia, leta ulichokuwa nacho. Kaleta alichokuwa nacho kile kile kimetosha, wamekula na wameridhika na wakaondoka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Hiyo kuonesha muumini jambo lake lina baraka, asiyekuamini anakosa baraka katika maisha yake. Kwa hivyo anasema walbaraka kathratul khairi wa dawami, ni kukithiri kwa khairi na kudumu, kwa khairi nyingi na kudumu, kitu kile kinakuwepo kwa muda mwingi. Yaqulu ahlu lugha, wanasema watu wa lugha, innahu mushtaq min albirka, neno baraka ndoka neno birka. Birka maana yake nini? Neno birkatun, walbirka mujtama'ul ma, birka ni sehemu ambayo maji yamekusanyika. Kwa lugha fupi Waarabu wanasema birka, sisi tunasema bwawa au hodhi, yani sehemu ambayo maji mengi yamekusanyika pamoja inaitwa birkat, birkatul ma, hodhi la maji au bwawa la maji. Wa adatan ma takunu kabira, na mara nyingi huwa ni kubwa sana. Wal ma'u fiha thabit, na maji hapo yamekuwa yametuama, yapo, ndio bwawa hilo. Kwa hiyo neno baraka imetoka neno birka, kukithiri kwa kheri, kwa wingi wa maji, basi ni kuja baraka kwa maana wingi wa kitu. Khulasatul maana, ufupishi wa maana hiyo, annaka tasalullaha, wewe unamuomba Allah tabaraka wa taala, tasalullaha subhanahu wa ta'ala, anaomba Allah alitakasika alikuwa juu, ayusallima rasulahu, ampe amani mjumbe wake sallallahu alaihi wasallam, wa an yaummahu birahma, na amweneze kwa rahma, wal barakati, pamoja na baraka. Unaomba haya kumwombea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma tantaqilu, kisha unaondoka unasema assalamu alaina, amani juu yetu. Assalamu alaina, amani juu yetu. Alaina, neno alaina, in qulna ala almuslimina au almuslimina, assalamu ala almuslimina, tukisema tuoche assalamu alaina, tukasema assalamu ala almuslimina, ashkala alayhi qawluhu, itakuwa sasa ni tatizo kwenye tamko wa ala ibadillahi salihina, na juu ya waja wa Allah waliko wema. Tukisema tukaondosha neno alaina tukasema muslimina, itakuwa sasa ni mushkil, tatizo kwenye kauli wa ala ibadillahi salihina. Lakini wa in kulna maashara umma alislamia, tukisema kundi la umma wa Kiislamu, umma wa Kiislamu, alladhina ambao hum ummatu Muhammad alayhi salatu wasalam, ambao ni ummati Muhammad alayhi salatu wasalam, swara almuradu bi ibadillahi salihina, itakuwa makusudio ya ibadillahi salihina kullu abdin salihin fi samai wa fil ardi, kila mja mwema mbinguni na ardhini, kila mja mwema alikuwa mbinguni na ardhini, wote watahusika kuingia katika ibada hiyo. Wa in qulna almusallina, tukisema wenye kuswali, ashkala alaina, itakuwa kwetu sisi tatizo, itatupa utata kidogo. Lianna alinsana qad la yakunu mahu ahad, huenda mwanadamu akawa yuko peke yake, hana mwenziwe, yuko peke yake. Au kad yusalli wahda, au anaweza kasali peke yake. Fa ahsanul aqwali, kauli nzuri zaidi fi dhalika, katika jambo hilo, an naqula, tuseme hivi, alaina, assalamu alaina. Hii itakuwa ni kauli sahihi zaidi. Nahnu ma'shara al-ummati Muhammadi, sisi kundi la ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndio ibara sahihi kuizungumza hivyo, assalamu alaina, itakuwa imekaa vyema. Ukisema alaina, manake tunaingia sisi sote.
Kisema muslimina peke yao na maana au wanaoswali peke yao pale, na maana je, kuna mtu anaweza kuswali peke yake au yuko peke yake hana mwenziwe? Lakini ukisema alaina inachukua wote, kila mja aliyekuwa mema mbinguni na ardhini, viumbe wote wanaingia, malaika wote kwa jumla wao wanaingia, kwa imechukua jumla. Wa ala ibadillahi salihina, neno na juu ya waja wa Allah walikuwa wema, yashmalu kulla abdin salihin fi samaa, inajumuisha kila mja mwema aliyekuwa mbinguni, wal ardhi, alikuwa ardhini. Liqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa tamko la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, fa innakum idha fa'altum dhalika, haka nyinyi mkifanya hivyo, faqad sallamtum ala kulli abdin salihin fi samai wal ardi, mtakuwa nyinyi mmemwombea amani kila mja mwema, kila mja wa Allah aliyekuwa mwema mbinguni na ardhini. Kwa hiyo hakuna haja sasa kusema fulani na fulani na fulani, fupisheni ibara kwa kusema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, amani juu yetu na juu ya waja wa Allah waliokuwa wema. Kwa hiyo itakuwa imejumuisha viumbe wote wa Allah wema walikuwa mbinguni na ardhini, watakuwa wameingia katika hilo. Ndipo Mtume sema akamwambia, jamani, fa innakum idha fa'altum dhalika, nyinyi mkifanya hivyo, mkisema wala ibadillahi salihina, faqad sallamtum ala kulli abdin lillahi salihin, mtakuwa mmeomba amani kwa kila mja wa Allah aliyekuwa mwema, fi samai, aliyekuwa mbinguni, wal ardhi, aliyekuwa ardhini, hata almalaika, mpaka malaika nao watakuwa wameingia katika ibara hiyo.